Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kuyatumia vizuri matokeo ya sensa ya watu na makazi ili kuongeza kasi ya maendeleo ndani ya mkoa wa Katavi, ikiwa ni pamoja na kujipanga kuhakikisha watoto wanapata elimu na kuwa na afya bora. Hayo yamesemwa na Kaimu Mkurugenzi wa Sensa ya Watu na Takwimu za Jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ambaye alimwakilisha Mtakwimu Mkuu wa Serikali katika mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, huku mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Katavi akiwataka washiriki wa mafunzo hayo kwenda kuhamasisha jamii matumizi sahihi ya matokeo hayo.
Population tulio nayo tukiitumia vizuri na rasilimali zetu tulizo nazo, hakika nawahakikishia tutaongeza kasi kubwa sana ya maendeleo katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo naomba tuichukulie very positive, lakini kwa kujipanga. Tujipange kuhakikisha watoto tulio nao wanakwenda shule ni watoto wetu, wanapata afya nzuri ni watoto wetu. Lakini pia wakina mama, zile kaya ambazo zinaongozwa na wakina mama. Mwasilishaji amesema ni ukweli kabisa kwamba tafiti nyingi zinaonyesha kaya zinazoongozwa na wakina mama zinakuwa na kiwango kikubwa cha umaskini. Lakini hii sio kuwalaumu wakina mama. Hii ni jinsi ambavyo tumekuwa tukiishi.
Matokeo ya sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu katika kutekeleza masuala ya kisera, na ni nyenzo hii ambayo inasaidia serikali katika kutekeleza maelekezo yote ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, lakini ndani yake ni nyenzo ambayo inasaidia kutekeleza mipango na dira ya maendeleo ya nchi yetu ambayo inakwenda kuisha na inayokwenda kuanza mpaka mwaka 2050. Kila mmoja hapa ni mdau, ni wakala mzuri katika kwenda kufanya matumizi sahihi ya matokeo ya sensa ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wameishauri serikali kuongeza huduma na kuwekeza zaidi kwa vijana na watoto, huku wengine wakidai kuwa wazazi wazae kulingana na hali yao ya kiuchumi.
Tunazungumzia idadi ya watu. Sasa hawa watu wanaozaliwa, hawa watoto, tunawekezaje? Serikali inawekezaje ili tusije tukapata tabu baadaye? Uwekezaji mzuri wa kiuchumi lazima uonyeshe sura ya pyramid hivi hivi kama alivyotuonyesha kwamba kule juu tuwekeze kwa wachache, katikati wasiwe wengi sana, huku chini wawe wengi. Lakini utakuta mikopo, wanaopata mikopo, wanaopewa fursa ni kule juu, huku chini hatuwekezi, tutajiletea tabu tunapopenda.
Inawezekana kuzaana zaidi ni changamoto kwa sababu ya uchumi na vitu kama hivyo, lakini ndio alichosema askofu kwamba ni lazima sisi kama viongozi, sisi kama serikali pia tuumize vichwa zaidi kuona ni namna gani tutaongeza huduma kwa wazazi na kwa watoto, na haya yanafanyika kwenye serikali yetu.
Uzae kulingana na hali unavyoiona wewe kiuchumi, kwa sababu hizi kaya tunazosema zinazozungumza kina mama ndio kaya maskini, zinapelekea moja kwa moja tujue kabisa kwamba wale akina mama wanakuwa hawana waume. Kwa hiyo anazaa na mwanaume huyu, anazaa na mwanaume huyu, anazaa na mwanaume, lazima uwe maskini.
Mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi yamehusisha viongozi mbalimbali wa mkoa wa Katavi, wakiwemo wakuu wa wilaya na wakurugenzi, lengo likiwa ni kuwafanya mabalozi wa kuhamasisha matumizi sahihi ya sensa katika maeneo yao. Neema Huseni, Nipashe Digital.